B.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, awamu ya pili ya kuwafurusha walowezi wa msitu wa Mau itachukua takriban siku 60. Hii ni kulingana na mratibu wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya. Akihutubia wanahabari mjini Nakuru baada ya kuzuru msitu wa Mau, Natembeya amekiri kwamba shule 15 ziko ndani ya Mau lakini hazijasajiliwa rasmi.
Angani tukapaa juu ya Mau kubaini ukweli wa mambo. Msitu ambao umesalia vinywani mwa wengi kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, aghalabu ukigeuzwa chombo cha kisiasa, wanasiasa wakiutumia kama ndoano kuzinasa kura kwa kuibua na kusisimua hisia za wakazi hapa. Lakini kikomo cha hilo huenda kitafikiwa karibuni iwapo matamshi ya mratibu wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya yatatimia.
So work is not going to start after 60 days. I want to clarify that. Work has actually started, and all these activities are going to go on simultaneously. We are going to deploy more officers in those areas so that whoever is bent on inciting communities against each other will be dealt with very firmly, because we've had a situation where when we start doing some progressive work in some part of the county, you find the people inciting communities in a different area, so that we start focusing on ethnic skirmishes instead of doing productive work.
Tunapozama ndani ya Mau, ni dhahiri ufurushaji wa kwanza ulizaa matunda, kwani miche hii inaendelea kumea na chemichemi za maji huenda zikarejelea uhai.
This is just like the udder in terms of water for those two rivers. So if you cut the udder of a cow, you don't expect milk. Hata kama ng'ombe ni ya jirani, wewe mpaka usaidie ng'ombe iishi. Ukitoa tu matiti, unajua kila mtu atakosa maziwa, iwe ni mtoto, iwe ni mtu mzima, we will all suffer.
Awali viongozi wa kisiasa walilalama kuhusu mpango huo na hata kupendekeza kufidiwa kwa watakaohamishwa, hilo likipingwa vikali na Natembeya. Viongozi hao pia walidai kuna shule kadhaa ndani ya Mau na kuwaondoa watu katika ardhi ya msitu huo itahitilafiana pakubwa na masomo ya wanafunzi, hilo pia likipuziliwa mbali na mratibu huyo.
The same way, if you put up a structure in a particular place that you're not authorized to put, and you call it a school or a hospital, it doesn't become a school or a hospital because you have said so. And for this case, there are actually 15 schools that have been built in that area. Of course, there are claims that funds that were used to put up those schools were procured by government or provided by the government, which is true, but there was some deceit in that arrangement.
Upande unaotarajia kuathiriwa zaidi hata hivyo ni wa Narok Kusini, ambako wamiliki wa mashamba wanashikilia waliyanunua kwa njia halali. Alan Ochanda, KTN.